Ilikuwa ni sehemu naweza kuita kama Eldoret. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Eldoret inaweza kuwa Mispa yetu. Haleluya.
Amen.
Akawaambia muachane na sanamu zote. Nami nimekuja kusema leo hii, lazima tuachane na miungu zote, lazima tuachane na miungu za kina babu, lazima tuachane na miungu ya kina dadii, lazima tuachane na hizo miungu zote. Wacha tukamrudie Bwana, tukaweze kumtumikia Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tukaunganika katika maombi pale Mispa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Wafilisti waliposhambulia, haleluya, waliposikia wana wa Israeli wanaunganika Mispa, wakafikiria kwamba wana wa Israeli wanapanga vita kinyume nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wana wa Israeli walienda tu kumtafuta Bwana, walikuwa wanaenda tu kumlilia Bwana, walikuwa wanaenda kumtolea Bwana sadaka, lakini maadui wakafikiria ya kwamba wana wa Israeli hao wanakuja kupigana na wao. Haleluya.
Amen.
Unapoomba mpendwa, unapoomba ndugu yangu, unapoomba dada yangu, maadui wataanza kufikiria vitu tofauti.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu anayeomba Mungu wapanga mipango zake.
Yes.
Mtu anayeomba Mungu anza kumpigania. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakiomba, haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wakiomba, Biblia inasema walipokuwa pale Mispa.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Walipokuwa wapi?
Mispa.
Mispa. Biblia inasema mstari ule wa 5. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea nanyi kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Gather all Israel to Mizpah, and I will pray for you into the Lord.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakusanyika kule Mispa, wakateka mji na kumimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema, huku tumemfanyia Bwana dhambi.
Yes. Yes.
Samueli akaamua wana wa Israeli uko Mispa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema walikusanyika Mispa, na pale wakamrudia Bwana, wakamimina mioyo zao mbele za Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema naye Samueli akaamua juu ya wana wa Israeli.
Yes.
Mstari wa 7. Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli.
Yes.
Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na mashehe waliposikia wana wa Israeli wamejipanga kule Mispa wanamtafuta Bwana, wakaomba kwa siku 3 katika kufunga. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema walifast. Sijui ilikuwa siku ngapi, lakini Biblia inasema walifanya nini? Walikuwa katika maombi ya kufunga.
Yes.
Na walipokuwa katika maombi ya kufunga, Wafilisti wakainuka, mashehe wakaenda wakawaambia wana wa Israeli wanajipanga ili kupigana na nyinyi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hiyo ripoti ikafikia tena wana wa Israeli ya kwamba Wafilisti wameinuka ili wakakuja kupigana na Israeli. Waisraeli wakashikwa na uoga, wakashikwa na kutetemeka. Haleluya. Wakasema itakuwaje? Maana tuko Mispa. Hapa Mispa hatuna silaha yoyote. Sisi hatutakuja vita, hatuna wanajeshi, hatuna bunduki, hatuna mishale, hatuna hata jiwe peke yake. Sasa hao Wafilisti wanajipanga vita, itakuwaje kwetu? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mispa hakuna vita, hakuna nini, hakuna silaha yoyote.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Walikuwa wameenda tu maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda maombi, silaha yako ni Biblia. Praise God.
Yes.
Hawakuwa wamebeba panga, hawakuwa na mawe, hawakuwa na fimbo, walikuwa wameenda tu bure.
Mm-mm. Ameenda. Yes. Yes.
Na sasa wamefika kule wanasikia kuna vita.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliogopa kwa sababu hawana silaha yoyote.
Yes.
Walitoka tu hivyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda maombi unatoka tu vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaenda tu vile
Ulivyo.
Vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengine Mungu atayapanga. Haleluya.
True.
Praise God.
Amen.
Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Biblia inasema wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Nimekuja kuambia mpendo, usiache kuomba, usiache kumlilia Bwana.
Amen.
Wewe mlilie Mungu katika hali zako zote, wacha ziwe ngumu, wacha ziwe nyepesi. Wewe mwambie Bwana, haijalishi uko na maadui kiasi gani, lakini wewe mtafute Bwana. Kile ambacho kinanijenga ni kwamba wana wa Israeli walimwambia Samueli, wewe endelea kumtafuta Bwana, wewe endelea kumlilia Bwana ili Mungu atuokoe kwa mikono ya Wafilisti. Leo nimekuja kuambia mpendwa, wacha tuzidi kuomba, wacha tuzidi kumtafuta Bwana, wacha tuzidi kumlilia Bwana ili Mungu atuokoe kwa mikono ya Wafilisti. Oh, Mungu wetu atatuokoa. Haijalishi maadui wamejipanga kiasi gani, lakini tumlilie Bwana. Yeye ndiye ako na nguvu ya kutuokoa, yeye ndiye ako na nguvu ya kutuinua, yeye ndiye ako na nguvu ya kutupeleka mbali, yeye ndiye ako na nguvu ya kututoa chini atuweke juu. Ni yeye ambaye alisema nitamuinua mnyenyekevu na nitamshusha mwenye kiburi. Huyo tu Mungu aliambia wana wa Israeli ya kwamba utabarikiwa unapotoka na unaporejea. Huyo ndio Mungu tutamulilia, maana yeye ndiye amebeba baraka zetu, yeye ndiye amebeba uhai wetu, yeye ndiye amebeba kila kitu tulicho nacho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakamlilia Bwana. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 9 Biblia inasema ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa.
Amen.
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Haleluya.
Amen.
Bwana akamjibu. Mwambie Bwana akamjibu.
Bwana.
Haleluya. Leo Bwana anaenda kutujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Samueli akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana.